Bwana usipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi sawa na bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha sawa na bure. Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi sawa na bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha sawa na bure. Hivyo maisha ya leo bila Yesu, wewe vyote unavyoyafanya sio kitu ndugu, katika biashara yako, kilimo chako usipomshirikisha Yesu utapata hasara.
Hivyo maisha ya leo bila Yesu wewe vyote unavyovifanya sio kitu ndugu, katika biashara yako, kilimo chako usipomshirikisha Yesu utapata hasara.
Hivyo maisha ya leo bila Yesu, wewe vyote unavyoyafanya sio kitu ndugu, katika biashara yako, kilimo chako usipomshirikisha Yesu utapata hasara.
Hivyo maisha ya leo bila Yesu wewe vyote unavyovifanya sio kitu ndugu, katika biashara yako, kilimo chako usipomshirikisha Yesu utapata hasara.
Sijaona makofi ya kutosha jamani. Ah! Mtana tumshangilie namna hii tena.
Watu wote tukimfuata Yesu katika maisha yetu tutapata baraka.
Yes!
Watu wote tuenende tukimfuata Yesu katika maisha yetu tutapata baraka.
Watu wote tuenende tukimfuata Yesu katika maisha yetu tutapata baraka.
Watu wote tuenende tukimfuata Yesu.
Watu wote tuenende tukimfuata Yesu katika maisha yetu tutapata baraka.
Sijaona makofi na vigelegele jamani. Tena tumsindikize mtumishi wa Mungu namna hiyo. Twende sasa.
Heri mtu yule amchaye Bwana aendaye katika njia zake.
Amchaye Bwana aendaye katika njia zake.
Heri mtu yule amchaye Bwana aendaye katika njia zake.
Yes.
Amchaye Bwana aendaye katika njia zake.
Sindikiza kwa makofi namna hiyo. Hamkitakumu ghali sitama wani Yesu kala. Twende namna hii. Sindikiza.
Heri baba yule amchaye Bwana aendaye katika njia zake.
Amchaye Bwana aendaye katika njia zake.
Heri mama yule amchaye Bwana aendaye katika njia zake.
Amchaye Bwana aendaye katika
Wa Mungu anaenda viwango vingine. Sindikiza kwa makofi mengi mpaka huku nyuma nisikia makofi ya kutosha, bado sijasikia.